Kipindi ambacho unatumia kusema kwamba eti usikutane na mwenza wako huwa itakuwa ni vigumu sana, kwa sababu wanawake wengi huwa ni wale ambao wapo kwenye mahusiano serious au ni wale ambao wapo kwenye ndoa. Kwa hiyo inamuia vigumu kuacha au kusitisha kukutana na mwenza wake kipindi ambacho anatumia dawa hasa zile za kutokwa na uchafu ukeni. Hii unaweza ukawa unahakikisha kwamba na mwenza wako amepima ili kuweza kupunguza changamoto zaidi kipindi ambacho unatumia dawa au baada ya kutumia dawa changamoto kujirudia. Lakini pia hakikisha kwamba kama ni kukutana, basi pale ambapo mnapomaliza usirudie nguo ya ndani, au kama ikiwezekana muda wa kujisafisha hakikisha unatumia walau maji ambayo ni ya uvuguvugu, sio ya moto, yani kama kumuogesha mtoto, kutumia kitambaa vizuri, then ujifute, usiingize kule ndani wakati wa kujisafisha, ili uweze kuja kuondokana changamoto nyingine, hasa ile tatizo kujirudia. Lakini pia kama unatumia dawa zile za kutumbukiza, hakikisha kwamba hautumii kwanza dawa ndio unaenda kukutana naye. Kama umeshatumia na walau umeshakaa walau kuanzia masaa 6 mpaka masaa 12 ili kuja kuondokana na wale bakteria kuja kujipliketisha wakati ambao unatumia ile dawa. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukahakikisha labda unajitahidi ikiwezekana walau ni kama ni mara moja au mara mbili pekee kwa wiki kipindi ambacho unatumia zile dawa. Na ndio maana yake ninasema nipo naye katika safari ya kuita mama. Ndio maana yake ambao wanatumia dawa kutoka kwangu wakiwa na changamoto ndani ya siku 30 pekee wanajikuta tayari wameshakuwa vizuri, kwa sababu lazima niweze kumuongoza ili aweze kuondoka na changamoto hii moja kwa moja.